Leo tunaanza na hawa wapenzi na mchizi. Kuna jambo alikuwa anamwomba mpenzi wake amsaidie, yani kuongea na mtu mwisho atume pesa kwa ajili yake, lakini huyu demu aligoma kabisa, akisema si haki kumlaghai mtu na kuchukua mali zake, hiyo si haki kabisa na hawezi kufanya hivyo. Huyu mchizi ambaye anaitwa Jimmy alianza kumlaumu mpenzi wake pale ambaye anaitwa Mirabel kwa kushindwa kumsaidia jambo dogo kama hilo, na wangepata dola za Kimarekani 10,000. Kwa hiyo baada ya kukusomesha chuo, kukuangalia wewe na familia yenu mpaka mama yako anafariki, leo unashindwa kunisaidia jambo dogo kama hilo, jambo ambalo litakuwa na faida kwetu sote, si haki. Kwa hiyo ni haki mimi kuwa maskini kama hivi, kuishi maisha ya tabu, hiyo ni sahihi, si ndio? Mirabel akamwambia watafanya kazi na wapate hela, lakini suala la kumlaghai mtu ni jambo la kuvunja sheria kabisa na si haki hata kidogo. Tufanye kazi gani sasa? Biashara zangu zote zimeanguka sasa hivi nipo nipo tu. Kumbuka nilikulipia ada ya chuo, nikamwangalia mzazi wako. Fanya hivi kwa ajili yangu hata mara moja basi. Unaongea naye tu basi anatuma hela, yaani unaongea naye kuhusu nitakayo kuelekeza na anatuma hela, tunamaliza. Mirabel aligoma bana, hakutaka huo upuuzi kabisa. Jamaa akaondoka kwa hasira baada ya Mirabel kugoma. Hakuishia hapo tu, akaenda kumjulisha mpaka rafiki yake lile swala kuhusu huo utapeli ambao mpenzi wake alopanga kuufanya, maana huo ni utapeli kabisa. Huyu Jessica akamwambia mbona ni chansi tena zali la mentali kabisa. Anachomshauri akubali kuongea na huyo mtu tena mara moja tu na hela zitaingia kwenye akaunti. Na pia anatamani hiyo nafasi ingekuwa kwake, maana asingeichezea kabisa. Jessica, nilijua nakuja kwako nipate ushauri, lakini na wewe unanishauri ujinga kweli? Sio ujinga Mirabel, hebu angalia maisha yako. Wewe unapenda hivi mlivyo, kuwa chanzo cha mabadiliko yako mama. Usiache fursa ipite kushoto kabisa. Nyumbani mchizi kagoma hadi kula, hataki chakula kabisa, yani kachukia ile kinoma yani. Mpenzi wake kagoma kufanya alichomwambia, hivyo muda wote kanuna, uso kaukunja mzee. Mirabel akawaza, akaona kwa kuwa anafanya hivi kwa ajili ya mpenzi wake na kwa ajili ya faida yao pia, basi hakuna shida. Na pia akikumbuka alimlipia ada kipindi anasoma na kumwangalia mama yake mpaka anafariki, akaamua tu kukubali. Akamfuata akamwambia yupo tayari na amekubali atafanya hivyo kwa ajili ya maisha yao na maendeleo yao pia. Jimmy alifurahi kinoma, akaanza kutoa ahadi nyingi pale, tukifanikiwa nitakufanyia mambo mazuri, utabadili pamba unazotaka, maisha mazuri. Haya bana, Mirabel akapiga video call kwa huyo aliyepanga kumtapeli na Mirabel akaanza kuongea. Sasa kumbe Jimmy kitambo tu alikuwa anachati na huyo mtu mtandaoni na kashamtumia baadhi ya picha za Mirabel. Ilibaki kuongea video call tu kuthibitisha kuwa ni yeye. Huyo mchizi kwenye simu akajitambulisha anaitwa Elton. Anafurahi sana wanachati kwa kipindi kirefu na Mirabel ni mzuri sana kuliko alivyotarajia. Na atafanya chochote kile kuhakikisha Mirabel anatabasamu tu muda wote. Yeye yupo nje ya nchi ila atawasili hapo Nigeria siku so nyingi kwa ajili ya uwekezaji na makampuni yake hapo. Muda huo jamaa anachekelea pembeni tu kuona demu wake anasifiwa, anajua baada ya hapo ni bingo, hela inaingia kwenye akaunti. Alipomaliza basi akampongeza, umefanya vizuri kuliko nilivyotarajia. Alafu umesikia amesema atatoa chochote kuhakikisha unatabasamu. Mirabel akamuuliza, kwa hiyo kumbe umekuwa ukichati na huyo mtu kwa kipindi kirefu na umeshamtumia picha zangu kabisa. Jimmy akajitetea, anasema alifanya hivyo kwa ajili ya mapenzi yao na kwa ajili ya maisha yao yabadilike. Mirabel huwaga anauza genge lake hapo mtaani, hajakaa kizembe kabisa. Akapokea simu ya Jimmy akamwambia wamefanikiwa, hela tayari zimetumwa kwenye akaunti $10,000. Mirabel alifurahi kinoma, akasema akifunga genge basi atarudi nyumbani washerekee ushindi wao na washerekee kwa pamoja. Akaikata simu pale, lakini akawa anajiuliza kipi hasa cha kushangilia, maana hapo amemtapeli mtu na si hela ya halali kabisa. Akawa anajisemea mwenyewe moyoni, Mungu nisamee, lakini naahidi sitajihusisha tena na tabia ya wizi, nitakuwa mtu mwema. Si unaona alivyokuwa mwema kwangu tangu nasoma, alinilipia ada, ilistahili nifanye hivyo mara moja kwa ajili yake tu na hatutorudia tena. Hayo alikuwa anaongea Mirabel na muumba wake. Yaani hata jioni haijafika, akaja Jimmy na gari jipya mzee. Mirabel akamuuliza, hiyo gari ni ya nani? Hii ni gari yangu, mtu wako sasa anamiliki gari. Mirabel kwanza akashtuka, yani mara hii kashanunua gari na plani zao ilikuwa wawekeze kwenye biashara. Kwa hiyo hii gari ni shingapi? Mchizi akasema ni naira milioni 13. Mungu wangu, kwa hiyo imebakia shingapi hapo sasa? Huyo mtoto wa kaskazini bana hajui bata, yeye katumwa pesa mjini. Jimmy akamwambia nenda nyumbani kajiandae, leo usiku tunasherehekea na marafiki zangu na wameshanunua vinywaji na nini, wapo wanatusubiri sisi tu. Mirabel akamkata jicho, yeye sio mtu wa bata tabata yani. Jimmy akasema basi sawa, kama hutaki tutaonana nyumbani, wacha mimi niende huko nikasherehekea, tutakutana nyumbani. Leo asubuhi Mirabel akaja na karatasi akamuuliza, kwa hiyo ulitumia milioni 1 kwa usiku mmoja peke yake? Jimmy akamwambia tulia, hela zitarudi tu, kila kitu kitarudi kinavyotakiwa. Tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuyaishi maisha. Pia akasema ataenda kijijini kwa mama yake akamjulie hali na nini.
Yaani unaenda kijijini kumsalimia mama au unaenda kujionyesha kwa wanakijiji wenzio kuwa umeyaweza maisha? Huu sio muda wake huu. Huu ni muda wa kutengeneza pesa zaidi. Yaani hizo pesa ni mtaji wa biashara, si muda wa kujionyesha. Hiyo pesa inatakiwa ingie kwenye biashara izalishe zaidi. Jimmy muda wote anamwambia hela itarudi tu, wacha wazitumie kwanza mpaka ziwazoee. Siku inayofuata yupo kwenye genge lake na huyu Jessica rafiki yake, lakini hana amani kabisa. Analalamika tu kwamba Jimmy anatumia hela kwa matumizi ya starehe tu na akasahau kufufua biashara yake kabisa. Anachowaza ni mambo ya starehe, vinywaji na mambo ya kutoka. Huyu Jessica naye ni kama zimemruka vile, anasema mwache afurahie maisha. Kwa kipindi cha nyuma aliteseka sana, hivyo kazishika pesa, mwache zifurahie tu sasa hivi. Yaani kweli unasimama upande wake. Nilijua utanishauri jambo jema, badala yake unamsapoti tu. Hajaniuliza nibadilishe nguo, viatu au haka kabiashara kangu basi nikabadilishe. Kaninunulia iPhone, mimi iPhone ya nini sasa jamani? Huyu Jessica kusikia iPhone akamwambia hiyo ni zawadi kubwa sana na ni zawadi nzuri kuliko zote alizozitaja. Hajafanyiwa vyote hivyo, ila hiyo ya iPhone ni the best. Yaani hayo mambo ya iPhone Mirabel hayataki kabisa. Yeye anataka kitu kinachotengeneza pesa zaidi. Tofauti na hao wengine wenyewe wanataka kutumia pesa kwa matumizi ya starehe yasiyo na lazima kabisa. Kibaya zaidi, Jimmy kamwambia anakwenda kijijini kumsalimia mama, ila Jessica akampa gazeti jipya. Jamaa hayupo kijijini wala nini, anaenjoy nje ya mji na mademu wengine tofauti kabisa na Mirabel. Mchizi baada ya kumaliza pesa zote zile na mademu wengine huko nje ya mji, leo ndo anarudi nyumbani. Zimepita kama wiki mbili hivi, na hapo kama ana hela nyingi sana ni naira milioni 1 peke yake. Zile nyingine naira milioni 14 kashazimaliza kwenye starehe ya mademu. Kaomba misamaha mingi pale kisingizio alipitia wakati mgumu sana hapo nyuma, hivyo alihitaji kuchangamsha ubongo. Ila watatengeneza pesa zaidi wakimpata mteja mwingine, na target ya sasa hivi ni dola 20,000. Unajua kwanza Mirabel alishangaa mwenyewe yani. Jimmy hataki kufanya kazi kabisa, anachotaka ni kuendelea kutapeli watu mtandaoni. Lakini mpaka lini? Akamwambia fikiria kuhusu biashara wewe, uache huu wizi unaofanya. Kuanzisha mahusiano na wanaume matajiri online, tena mahusiano yenyewe feki na kunihusisha mimi ni jambo la hatari na ni utapeli mbaya sana. Jamaa akasema hiyo ndiyo njia pekee ya maisha. Siku zote maisha ni feki. Unajua nini? Wewe ni kichaa, tena ni chizi kabisa. Yaani bado anataka kumtumia Mirabel kwenye utapeli wake. Haya bana, leo kama kawaida Mirabel yupo kwenye biashara yake. Kuna gari moja ilikuwa inavuka, ila mwenye gari akaona huyu muuza genge mbona kama ninamjua vile, akapaki gari pembeni akashuka. Sasa huyu ndo Elton ambaye Mirabel na Jimmy walimtapeli. Sasa kawasili Nigeria na bahati nzuri kamuona Mirabel. Hatari sasa kwa Mirabel, atamjibu nini hapo? Akamuuliza ulidisapia baada ya mimi kukutumia hela. Mirabel akaanza kumwambia ni story ndefu. Elton akasema nina muda wa kutosha kusikiliza hiyo story ndefu. Wakakaa chini sasa aanze kumsimulia aliyoyatunga kichwani mwake mwenyewe. Yaani story ya uongo. Oh, nililipa madeni ya mamangu na baada ya pale nilivamiwa nikaibiwa simu na hela nyingine nilizokuwa nazo, ndio maana nikashindwa kukutafuta. Ajabu ni kwamba Elton alikuwa mwelewa sana na alimuelewa Mirabel hata kama ni story ya uongo. Akamuuliza tu kama aliumia wakati wanamvamia. Yaani anaonyesha kumjali sana Mirabel. Wakamaliza maongezi, akamwambia atamrudia kumjulia hali na waendelee kujuana zaidi. Akarudi nyumbani tumbo joto mzee. Anasema Jimmy utaniua, huku tunakoelekea Jimmy utaniua. Elton yupo Nigeria. Vipi kama akijua tulimtapeli? Jimmy akamtuliza akamwambia mtulie bana, unielezee ilikuwaje. Ndo hapo Mirabel akatoa story jinsi alivyokuja pale, akamuelezea na ile story ya uongo, lakini ajabu ni kwamba jamaa amesema atamrudia kumjulia hali zaidi. Jimmy kama kawaida mzee wa faida akamwambia hilo ni dili zuri, kama amekuelewa na atarudi kukujulia hali na mjuane zaidi, basi inabidi tusuke mpango mwingine mkubwa zaidi tuweze kumtapeli dola 50,000 na baada ya hapo tuame nchi kwa muda kwenda kuanza maisha sehemu nyingine kabisa. Hivi unajua yule mtu ni nani? Unajua ni hatari kiasi gani? Hebu kuwa na ubongo wa kufikiria Jimmy. Mirabel akaondoka pale baada ya kuona sasa jamaa naye ni kama zinamruka vile. Akaja kwa yule Jessica rafiki yake kama kawaida, anaomba ushauri. Mpenzi wake anataka yeye aendelee kumtapeli yule jamaa ambaye walimtapeli mwanzo, na yeye anaogopa kabisa kujiingiza kwenye hilo swala. Ila aliyekuja kumuomba ushauri sasa mwenyewe ni chizi tena azimo kabisa. Akamwambia hapo kuna nini cha kuogopa sasa? Ajitoe na msikilize Jimmy na waendelee kumtapeli yule jamaa. Yaani ni tajiri na wana uwezo wa kumvuna dola 50,000 za Kimarekani. Hizo sio hela nyingi kwa tajiri kama yule. Mirabel akamwambia lakini Jimmy alikuwa anatumia hela vibaya, yaani hata mipango yao ya mwanzo waliokuwa wameipanga hawakuikamilisha kabisa. Aliishia kustarehe na mademu wengine huko mtaani, tofauti na mipango waliokuwa wameipanga.
Huko nyumbani eti Jimmy kanuna anataka mpaka kuondoka nyumbani, amwachie Mirabel nyumba. Kamchoka mtu asiyemsikiliza. Kitu anachojikingia nacho kifua ni kwamba alimlipia Mirabel naira 500,000 kwa ajili ya ada ya chuoni na kumwangalia mama yake. Sasa kutokana na Mirabel anampenda na pia ni kweli alimlipia hiyo ada, akamwambia amekubali tu na atadeti na Elton mahusiano feki kwa ajili ya Jimmy ili wapate hizo dola 50,000. Huyu jamaa anamuingiza demu wake kwenye matatizo makubwa sana, matatizo ambayo kuja kumtoa itakuwa ngumu. Basi bana, siku chache baadaye simu zikawa nyingi kwa Elton, maongezi mengi. Leo yupo na Jimmy na anasema alitoka date na Elton na kampa naira 500,000, akamtumia Jimmy naira 400,000 kisha yeye akabakiwa na naira 100,000. Jimmy akamwambia hapo wametoka siku moja tu kampa hela zote hizo, basi itabidi awe anahudhuria sana kwa mchizi ili wavune pesa zaidi. Mirabel anakubali tu, asijue jamaa anamtumia kwa faida zake mwenyewe. Haya bana, mitoko ya hapa na pale ikawa mingi. Leo Elton kamleta Mirabel sehemu moja ambayo ujenzi unaendelea, na akamwambia huo utakuwa ni mgahawa wake wa kisasa, yani awe boss lady, pakikamilika huo utakuwa ni mgahawa wake. Akaja nyumbani kumwambia mpenzi wake kuhusu lile suala la kwamba amefunguliwa mgahawa na ujenzi ukikamilika basi mgahawa utakuwa wa kwake mazima. Mchizi akamwambia itabidi apate hakimiliki za huo mjengo, wauze kabla haujakamilika wasepe yani. Yani jamaa afikiri kuhusu mbele kabisa, anachojali yeye ni suala la maokoto tu. Mirabel akaitikia kishingo upande, ila upande mwingine hakuwa ameridhia kabisa kuhusu hilo swala. Leo mshikaji kaamua kumapproach kabisa Mirabel, anamuomba wawe kwenye mahusiano rasmi ya uchumba, na huyo mchizi kazama penzini kabisa kwa Mirabel, yani hasikii la kuambiwa kabisa juu yake. Akajimaliza maneno mazito na mazuri pale, ahadi kama zote yani, ili mradi tu akubaliwe ombi lake. Mirabel hakuwa na la kuchagua kabisa, kwani hiyo ni kazi, hivyo ilimbidi tu akubali kuwa mpenzi wa Elton. Akataka kumpiga busu, ila Mirabel akajikoholesha pale kuzuia lile lisitokee. Sasa kwa kuwa kakubali kuwa mpenzi wake, hii inamaanisha watakuwa wanaishi pamoja, wakawa wanalala pamoja bila ya kufanya chochote kile, wanaishi maisha yao kama hivyo tu. Asubuhi breakfast Mirabel analetewa mpaka kitandani, yani atake nini tena akose. Wakitoka out za hapa na pale, mchizi akirudi home kama ana muda, anamaliza kila kitu mpaka kupika yani. Yani anampenda Mirabel na yupo tayari kwa lolote lile. Pia yupo tayari kumsubiri mpaka siku ambayo Mirabel atakubali mwenyewe mipinduko. Ila upande wa Mirabel naye akawa anasumbuliwa sana na Jimmy afanikishe mpango wao walioupanga wa kumtapeli mshikaji kisha waondoke. Lakini ni kama Mirabel naye alishaanza kumpenda Elton vile, twende taratibu tu tutajua. Leo akiwa mezani, Elton akamuuliza kama angependa kuendelea na masomo yake. Mirabel akasema hapo sasa hivi hana mpango wowote ule wala hawazi chochote kuhusu kusoma. Anachowaza ni kufungua biashara zake, ila itamgharimu hela nyingi sana kuzifungua. Akawa anaogopa kutaja kile kiasi ambacho kinahitajika hasa cha kufungua biashara yake. Lakini kwa upande mwingine sio kiasi cha pesa alichokuwa anataka. Kumbuka mpango wao ni kutapeli na kuondoka. Hivyo alitaka kutaja dola 50,000 za Kimarekani. Akasema ni ndoto kubwa sana kuwa nayo. Ndoto ya kuwa na biashara kama hiyo anaiwaza kila siku, ila haiwezekani kwa sababu ya maokoto yake ni mengi sana. Unajua, nipo tayari kukusapoti wewe kwa lolote lile na kwa kila hali. Niliposema nitakupa chochote kilichopo ndani ya uwezo wangu, nilimaanisha wewe sema unataka shingapi tu kuanzisha hiyo biashara yako. Mirabel akasema nataka kama dola 50,000 kwa ajili ya kuanza hiyo biashara. Oh, ni hela nyingi sawa, ila haimaanishi nakosa. Mirabel, kwa ajili yako nitakupa uanze hiyo biashara unaoipenda. Kweli, lakini kwa nini unakuwa mwema sana kwangu? Akamsogelea pale akamwambia anampenda sana na yupo tayari kwa lolote lile, na yupo tayari kumlinda na kumsaidia kwa chochote kile, hata kama itamgharimu maisha yake. Akaja kumpa taarifa Jimmy kuwa kashampanga mchizi na siku sio nyingi atatuma hiyo hela kwenye akaunti. Basi shangwe kwa Jimmy muda huo, lakini Mirabel akamwambia yule mtu alitaka wafanye mapenzi. Jimmy akamwambia kama anatoa dola 50,000 hakuna ubaya, nimekuruhusu fanya naye chochote kile. Hapo Mirabel akajua kweli huyu jamaa hampendi. Yaani anamruhusu kulala na mtu mwingine kwa sababu ya pesa. Kama sisi tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu na tumefanya mara nyingi sana, hakutakuwa na tatizo akafanya mara moja kwa ajili ya pesa na kwa ajili ya kumshawishi jamaa tume mapema. Mirabel akaondoka kwa hasira baada ya kujua hapa hakuna mapenzi kabisa. Haya bana, kama kawaida penzi feki linaendelea. Auti nyingi kwenye mahoteli makubwa, ikifika ni mida ya usiku anamkanda mgongo na nini. Akataka kuanza uchokozi, ila Mirabel mwenyewe bado mgumu kabisa. Na ukumbuke alisharuhusiwa tayari, ila tu mwenyewe bado hajaufungua moyo wake. Ila kiukweli hapa Mirabel hata ikashaanza kuzama kwenye mtego wa mchizi.
Jamaa naye akasema atamsubiri mpaka siku atakayokuwa tayari, yani siku atakayoridhia kwa moyo wake, hatomlazimisha kabisa. Sasa hii bana ikawa inamuathiri Mirabel, akaanza kumpenda Elton kiukweli na si kuigiza tena. Akarudi kwa kichaa wake Jimmy, kashaandaa dokumenti feki kabisa za biashara yake ambayo alimdanganya Elton ataifanya ili wapate hizo dola 50,000. Akaamua kumuuliza swali moja la mtego tu, utaenda kufanya nini na hizo hela baada ya kuzipata? Akaanza kuelezea pale, nitajenga nyumba yangu kubwa, nitanunua gari za kifahari, nitaenda mataifa mbalimbali kutengeneza marafiki wa kitajiri, kila sehemu ya starehe nitaenda. Sasa hapo katika vitu alivyovitaja hajamtaja Mirabel kabisa. Au wewe umemsikia akimtaja? Yaani kila kitu kasema atafanya kwa ajili yake, na pia hajataja swala lolote kuhusu kuanzisha biashara. Hivyo akili yake imelalia kwenye hizo dola 50,000 kuhisi zitamlisha maisha yake yote. Na ukweli ni kwamba Jimmy sio kwamba anampenda Mirabel, anamtumia kwenye mambo yake tu, ndio maana kwenye akili yake hayupo kabisa. Ingekuwa yupo basi angemtaja katika matumizi ya hizo hela. Hapo akajua da, kweli hapendwi, anatumiwa tu kama chambo. Akijumlisha huko anapata matunzo, mtu anamjali na anampenda na anafanya mambo mengi kwa ajili yake. Akajikuta anampenda sana Elton na hawezi kumfanyia wizi kabisa. Mida ya usiku mwingi akawa yupo sebleni peke yake, analia machozi mengi muda huo. Akaja mchizi akamuuliza kuna nini? Mbona analia? Kama kuna kosa au kuna jambo baya akamfanyia, basi anaomba msamehe. Mirabel akamwambia hajamkosea lolote lile, wala haipo kama anavyohisi, bali kajikuta kampenda Elton tayari. Kwani kuna ubaya gani Mirabel? Ilipaswa tushangilie kama ni hivyo. Akafunguka tu, yeye alikuwa mwongo kwa kipindi kirefu sasa. Alifanya hivyo kwa kulazimishwa na mpenzi wake ambaye ni Jimmy. Siku za mwanzoni yeye hakuwa anachati naye kabisa, bali aliyekuwa anachati naye ni Jimmy ambaye alitumia jina lake na picha zake ili kumwaminisha Elton ni yeye. Na kadiri siku zilivyozidi kwenda ndivyo Jimmy alivyomsogeza karibu na Elton. Akamjulisha mpaka ule utapeli wa mwanzo na jinsi mchizi alivyotumia hela vibaya, lakini kwa wakati huu kashindwa kabisa kumuibia kutokana na kampenda kiukweli Elton, hivyo hawezi kumfanyia ubaya. Mchizi akamsikiliza, akamaliza hiyo story yake. Kwa hiyo kwa kipindi chote kumbe alikuwa anamuigizia tu, wala hakuwa na mapenzi juu yake. Elton akawa ni mtu mwenye mawazo sana, lakini hajamtimua Mirabel nyumbani. Yaani kwa kifupi bado anampenda licha ya yote hayo aliyomfanyia. Lakini kibaya hakuwa anaongea naye wala kula chakula alichokipika Mirabel. Leo kama kawaida karudi kwa Jessica na anaomba ushauri. Ila siku zote Jessica hajawahi kuwa na ushauri wenye madini hata kidogo. Akaishia kumlaumu kwa nini amemwambia ukweli, kilichobaki kilikuwa ni kuchukua pesa tu. Ni bora asingemwambia ukweli. Mirabel akasema nafsi ilimsuta sana, kwani tayari alishampenda. Hivyo alitaka kujisafisha, asionekane tena muongo. Huo ndo ujinga wako sasa. Mama, waza pesa muda huu. Unajua nini Jessica? Hujawahi kunishauri jambo zuri hata siku moja. Kwa heri na usitarajie kuniona kwako tena. Jessica naye akamwambia nenda bwana kwenda, ndo ushaachwa kote kote. Akarudi huko kwa Elton akafungasha mabegi yake ili aondoke, maana nyumbani hakuna amani hata kidogo. Ila alikiri makosa yake na pia kuendelea na ule mpango wa kumtapeli dola 50,000. Elton akamuuliza unaenda wapi kwani? Mirabel akasema nyumbani. Nyumbani wapi sasa? Akasema hana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya pale kwa Jimmy, hapo ndo nyumbani. Lakini pia hapo upo nyumbani, huna haja ya kuondoka. Ulitakiwa kuwa na hasira na mimi kwa mabaya niliyokufanyia. Elton akamjibu ni kweli ana hasira sana na yeye, lakini sio sababu ya yeye kumpoteza, kwani anampenda sana. Uzuri alitambua makosa yake mapema na kuzuia utapeli mwingine usiendelee. Rudisha mabegi, vaa vizuri, tunaenda sehemu. Akamleta kwa Jimmy na akamwambia kashajua kila kitu alichomfanyia, lakini yote kayasamehe, ila akae mbali sana na Mirabel, kwani endapo akaendelea kumsumbua Mirabel basi atahakikisha hatoliona tena jua. Mchizi muda huo kakaa kimya, yani kama maji baridi. Huyu ni demu wake. Alianza mwenyewe kuchati na jamaa kama Mirabel na akamtumia picha. Bado alivyokuja Nigeria akamsukumia Mirabel aanze mahusiano feki na Elton ili waendelee kumtapeli pesa zaidi. Na alikubali demu wake afanyiwe chochote kile kwa sababu ya pesa. Anastahili kunyang'anywa tunda lake, kwani hakujua thamani ya Mirabel, bali ubinafsi ulimjaa na tamaa ya pesa. Wakarudi nyumbani, misamaha mengi, wakarudisha amani kati yao. Sasa hivi Mirabel atakuwa huru kwa chochote kile. Mwanzo si alikuwa na feki mahusiano, ila mwishowe akazamia mazima. Kwa hiyo mambo mengine yote sasa hivi watakuwa huru kufanya, na kifuatacho ni mambo ya kufunga pingu za maisha tu.
Ebana, hii recap ya Spiced with Love tunaifunga kama hivyo. Ukitaka kuitizama full kama kawaida, link nimekuwekea kwenye description hapo. Ila tamaa na ubinafsi ni kitu kibaya sana isee. Subscribe kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.